Maadamu uko hai na roho ina tamaa. Lakini pale sasa hawa wenye ukhteni watamani lao kila alikuwa akimiliki ni msikiti mahala, kila mahala waongeweka msikiti. Kwa sababu gani? Sasa wamejua chao ni kipi. Na mimi na wewe twajifundisha nini siku kama ya leo? Je, lengo ilikuwa ni watu hawa mbuzi watolewe roho tu, kina kondoo kina ng'ombe? La, tuyachinje, tutinde matamanio yetu, tutinde hizi nafsi zetu. Angalia Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Ibrahim, yule ni mtume, lakini nataka kumueleza Ibrahim, nataka utinde mapenzi yako ya mtoto wako iwe mapenzi yako ni kwangu mimi peke yangu. Mtu ameishi nyaka mpaka amefika karibia miaka 40 hayapata kijana. Upate kijana huwa wewe huona umepata ulimwengu wote sasa, kisha uambiwe nenda kamtinde. Mwenyezi Mungu alipoona Nabii Allah Ibrahim ampenda mno mwanawe, amwambia mtinde. Kwa nini ni mtinde? Lengo si kumtinda mwana, lengo ni kutinda mapenzi mengine yoyote, yabakie mapenzi ya nani? Allah. Wewe unaitinda huyu mnyama, je, wayatinda mapenzi matamanio yako? Watinda chuki, watinda utesi, watinda jeuri, watinda kiburi, watinda. Lengo si kumwaga damu tu, lengo ni kumwaga matamanio yasiokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Hii ni siku tukufu, ni siku mtu angalie jirani yake ana hali gani. Mgonjwa waweza kumsaidia, msaidie. Alovundika hana bei hana tee, waweza kumwangalia kwa chochote, muangalie. Ni siku tufurahishane, na katika kitu ambacho tutafanya, wengine hutinda wakaudhi majirani kwa kuwatawanyia choo, kwa kuwatanyia madamu. La, tusifanyane namna hiyo. Basi ingalau kama humpekei nyama na damu na kilioko ndani ya matumbo, ngampekee matumbo yenyewe, humpekee kilioko ndani ya matumbo, kwa sio binadamu. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu atupe mazuri aliowapa waliotangulia. La mwisho, tusiwasahau waliotangulia wazee wetu siku kama hiyo. Yeo angalia, kuna baadhi walikuwa na vijana zao hapa wamependeza, na wewe mwenyewe pengine ukiangalia umependeza, kulikuwa kuna mtu akikupendezesha, mbona umsahau yeo? Basi atafatiha. Maana kuna watu hucha kwenda makaburini, wasiambiwe waganga, basi hapa keti hapa hapa msikitini au kule nyumbani, keti mtilie naye fatiha, mkumbuke na yeye. Nena angekuwa hai ningempelekea angalau donasi au halua. Hako hai, dua anaifurahia zaidi. Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, Mwenyezi Mungu awastiri aibu zao, Mwenyezi Mungu awanyanyue daraja zao. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minal aidin.